Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Upande wa utetezi kwenye kesi ya uchochezi namba 112 mkwaju 2018 inayowakabili viongozi 9 wa CHADEMA umepanga kwenda mahakamani na mashahidi waliojeruhiwa kwa risasi. Hata hivyo, upande wa utetezi umeomba ahirisho la kesi hiyo kutokana na washtakiwa wawili kutokuwako, huku mmoja hoja nyingine ikiwa ni kujipanga kwa ushahidi. Katika kesi hiyo iliyoko mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Dr. Vincent Mashinji hakuwepo mahakamani kutokana na dharura. Huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Dr. Mashinji na Esther Matiko ambao ni miongoni mwa washtakiwa hao kupitia wakili wao Profesa Abdalla Safari wameomba ruhusa ya mahakama kusafiri nje ya nchi. Washtakiwa kwenye kesi hiyo ni pamoja na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa chama hicho, John Mnyika, naibu katibu mkuu, na Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine ni Halima Mdee, mbunge wa Kawe, Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini, Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini, John Mnyika, mbunge wa Tarime vijijini, na mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini. Mbali na Profesa Safari, upande wa utetezi unawakilishwa na Peter Kibatala, Hekima Mwasipu, John Malia na Dickson Matata. Upande wa serikali unawakilishwa na Faraja Nchimbi, Dr. Zainabu Nchimbi, wakili wa serikali mkuu wa Nkio Simon, wakili wa serikali mwandamizi. Awali Profesa Safari alidai kuwa mshtakiwa Dr. Vincent Mashinji amehudhuria kwenye kesi namba 9 ya mwaka 2017 uchochezi inayomkabili kwenye mahakama ya hakimu mkazi Songea ambayo ilikuwa kwenye hatua ya usikilizwaji. Amedai upande wa jamhuri haukuweka wazi idadi ya washtakiwa, idadi ya mashahidi wala siku yao ya kufunga ushahidi wao, na walishtukizwa upande wa utetezi ili hali wanajua kuna maandalizi ya utetezi. Profesa Safari ameitaja ibara ya 13 ya katiba inayoeleza juu ya haki ya usikilizwaji kwa washtakiwa kikamilifu, licha ya kuieleza mahakama hiyo kuwa tarehe 26 Septemba hadi tarehe 6 Oktoba 2019 mshtakiwa Mashinji ameiandikia barua kuwa hatakuwa safarini Uingereza. Upande huo wanao mashahidi walijeruhiwa kwa risasi ambao wanawaandaa kuwaleta mahakamani hapo. Profesa Safari amedai mahakamani hapo mshtakiwa namba 5 yani Matiko aliandikwa ofisi ya bunge kuanzia tarehe 25 hadi 28 Septemba mwaka huu kwenda Kigali, Rwanda. Hata hivyo, Profesa Safari ameeleza kuwa tarehe 13 hadi 18 Septemba na Oktoba mshtakiwa Matiko amealikwa kwenye bunge la Umoja wa Ulaya kama mjumbe wa Afrika. Baada ya kueleza hayo, Profesa Safari ameiomba mahakama kupanga siku ya tarehe 7 na 8 Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kuendelea. Wakili Nchimbi akijibu hoja hizo ameeleza kuwa wito wa Dr. Mashinji mahakamani unaonekana aitwe kwenye kesi ya juzi tarehe 23 Septemba. Hata hivyo, anaweza kuwa njiani na kesho akaja mahakamani kwa ajili ya kuendelea. Nchimbi ameeleza kuwa katika barua ya kuomba mahakama ruhusa ya safari, Dr. Mashinji hakuainisha anakwenda Uingereza kufanya nini. Pia Nchimbi ameeleza dharura ya Matiko ya kwenda Kigali, Rwanda ni ombi linalotoka kwenye taasisi ya mawakili wanawake wa Tanzania TAWLA lililowasilishwa na katibu wa bunge, hivyo anaweza kukubaliwa ama kukataliwa, na kwamba wapo wabunge 6, yeye hana ulazima wa kwenda. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, Hakimu Simba ameamua kuahirisha shauri hilo mpaka leo hii atakapotoa uamuzi juu ya mabishano hayo.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.